Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ya, hili ndio jeshi. Unaposikia mtu kwamba jeshi la mtu mmoja, wale wote ni wanafiki, waongo. Huwezi kuwa na jeshi, ujiite jeshi la mtu mmoja alafu una timu ya watu. Wewe ni jeshi la mtu mmoja?
No.
Wewe ni jeshi la timu ya watu. Mimi ndo jeshi la mtu mmoja. Ndio maana H Baba ana timu. Lini umesikia kuna mtu akwambia timu H Baba?
No.
Si ni H Baba? Mimi ndo jeshi la mtu mmoja. Kwa neno jeshi la mtu mmoja ndio mimi. Wote waliojiita hayo majina naomba myarudishe na muwe na adabu na hilo jina, sababu hamuendani nalo na sio jina lenu. Mimi ndio mwenye jina. Mimi ndio jeshi la mtu mmoja. Kuanzia maisha yangu, kwa sababu jeshi la mtu mmoja sababu gani? Nimezaliwa peke yangu. Sina mdogo wangu, sina dada, sina kaka. Jeshi la mtu huyu. Najipigania kwa maisha yangu ya muziki tokea nimeanza muziki, napigwa vita mpaka leo. Ni jeshi la mtu huyu. Maisha yangu yenyewe ya kila siku, kusaidia familia, kumsaidia mzazi wangu, kusaidia wazazi wangu, mapambano yangu ni jeshi la mtu huyu. Sasa wewe jeshi gani la mtu mmoja kwenu? Sasa mmezaliwa watu 6, watu 7. Jeshi gani la mtu mmoja? Si vyema. Achieni jina, halina maana kwenu, lina maana kwangu mimi. Mimi ndo jeshi la mtu mmoja. Onene la Lensu Kumageke H Baba. Kwa hiyo Mbageke, achana na hilo jina. Wewe.
Ndugu yako Rajabu achane na jina la jeshi.
Yeye anajiita jeshi, sio jeshi la mtu mmoja. Yeye anajiita jeshi, aendelee kujiita jeshi kama alivyojiita. Ili ni jeshi la mtu mmoja. Ya jeshi, wanajeshi ni wengi. Jeshi la mtu mmoja ni wewe binafsi. Mimi ndo jeshi la mtu mmoja. Ndio maana naitwa H Baba. Kwanza kirefu cha H Baba, H ni Hamisi, Baba ni mimi mwenyewe.
Kuna taarifa zimekuwa zikisambaa kuwa H Baba amepokea simu za vitisho kutoka kwa Harmonize na ndio maana hakanyagi da tena. Hii imekaje?
Si kweli. Mimi siwezi, sina mtu akunitisha, kwa sababu hata juzi nilikuwa da, sina mtu akunitisha na sina mtu ambaye anaweza akanitisha, na wala yeye hawezi kufanya hivyo kwa sababu anajua kabisa mimi ni blood ambaye nimeishi naye kwa heshima na tumeishi kwa heshima, kwa kuheshimiana. Kwa hiyo hilo halipo na sijawahi kutishwa na mtu yeyote kwenye maisha yangu. Kwa sababu mimi naishi peace na kila mtu na hakuna mtu anaweza kunitisha. Kwanza hayupo. Msukuma huwa tishwi. Yaani katika kitu ambacho ukitaka kujikwaa mtishe Msukuma, ndio shughuli utaiona. Tisha alafu watu wafanye finishing. Mimi wasitishwi mzee baba. Yeah, usinitishe wala wasitishwi. Na hajawahi kunitisha na wala mtu yote hawezi kunitisha. Yeah.
Haya ni maswali ambayo nimetumiwa. Kuna ndugu yangu mmoja anataka afahamu, anasema wakati unaanza kumsupport Diamond, Wasafi walionekana kukupokea kwa mikono miwili, wale timu Wasafi. Lakini baadaye baada ya kurudisha picha ya Harmonize na kuanza kuwafollow na watu wa Konde Gang, inaonekana ukaribu na Wasafi design kama imepungua. Unaona baadhi ya watu kama Baba Levo anakuongelea vibaya, wakina Issa Azam anakuongelea vibaya, ikiwa mwanzo walionyesha kukupokea vizuri. Hili unalizungumzieje
Ndio maana nilikwambia hivi, wakati mimi nimeenda pale, kwanza sikufika bado, ni kwamba mimi sinaga tatizo na WCB. Kuanzia Salam, Mkubwa Fella, Babtare, Diamond mwenyewe, Nasibu, sinaga tatizo. Yani sina tatizo lolote na mtu yote. Kwa hiyo hiyo issue imetokana na kitu kimoja. Wakati mimi nimetoka, watu walijua mimi naenda WCB moja kwa moja. Ndio maana watu wakatengeneza kwamba H Baba kanunuliwa. Mimi sijanunuliwa. Nikienda WCB nimeenda mimi kama mimi kwa mapenzi yangu binafsi. Ushaelewa? Alafu pili, taarifa zilipofika hivyo, ndio nikakwambia kuna ule jamaa wa Kigoma mwingine akapeleka taarifa za uongo.
Mwijaku?
Kwa akaenda sasa kupeleka maneno ya uongo. Sasa huyu jamaa bado tuko naye, tumemtuma sisi, atawavurugeni huko, atachukua maneno huko, atarudisha huko. Yaani ili akuchonganishe na watu. Yaani akatengeneza uongo wake uonekane ni ukweli. Kwa wale wakahisi kabisa, kumbe hichi anakuja huku kwa sababu anataka atungonge na nini na nini na nini. Mimi siishi hivyo. Wala siko hivyo. Ndio maana nataka niseme tu kitu kimoja, mimi ni mtu mzima.
Situmwi wala situmiki. Kama yeye alitumwa aende aharibu, akafikiri ndiye aniharibia, mi wala ndio huwezi kuniharibia. Kwanza ndo nimezidisha speed, ndio maana nampost Diamond kila siku, sababu sio mpaka eti niwe Wasafi ndio nimpost Diamond, hapana. Mimi nampost kwa sababu ni mdogo wangu, anafanya kazi nzuri, EP yake ya 4 ni kali, acha ni support. Kwa hiyo yeye hata kama alipeleka uongo na maneno, na nataka tunaombe WCB, taarifa mlizopewa zote ni za uongo. Mimi ndio H Baba sasa. Nasema taarifa zote mlizopewa ni za uongo. Eti huyo bado tuko naye sio nini, ni uongo na ni unafiki. Mimi sipo, mimi na maisha yangu binafsi, nafanya maisha yangu na nitaenda kufanya maisha yangu. Sichaguliwi na mtu. Kwa hiyo uongo mlioletewa mumrudie, mmwambie sasa kumbe wewe ni muongo na ni mnafiki. Alijua anachukua nafasi ya Wasafi Bet. Kwa akaona apeleke uongo sasa. Kuna siku mimi niliposti kuhusu Wasafi Bet. Hilo ndio lilikuwa kosa sasa. Nilipoposti tu kuhusu Wasafi Bet, nikasema kumbe kila kitu kinawezekana. Pale pale ndo jamaa kaenda Saudi, karibu, sikilizeni huyo mtu huyo jamani, huyo yani huyo sisi ndio tumemtuma huyo, atakuja kuharibia kila kitu. Maskini ya Mungu, mimi siongei kama wewe mzee baba. Mimi naongeaga point, alafu sikurupuki mzee baba. Najitambua kuliko mtu yoyote anavyonifikiria. Na mtu yote hata kama umejipanga kuongea na mimi ujipange, kwa sababu mimi naongeaga point tu. Kwa jamaa alikurupuka kwenda kuongea uongo. Kwa hiyo akajua labda mimi nimetumwa nini na nini, lakini mimi wala. Nikaja nikamwambia wakina Isa, msihangaike. Huyo muongo atafuta pakulia chakula. Sasa utakula sehemu zote, unataka ule kote. Huku wewe uende, huku uende. Akisikia kuna msanii chipkizi anaibuka anaye, huyu mdogo wangu anajua, akisikia kuna mtu, yani yeye sasa ni nini maana yake? Elimu yako inakusaidia nini? Mimi sikurupuki hivyo mzee baba. Ndio maana watu wanasema ai baba anamsupport Diamond, bwana Diamond yeye amsupport. Kwani mimi wakati niko kule nani alikuwa ananisupport? Nilikuwa nasupportiwa na nani? Kwa sababu kuposti picha ya mtu sio kumsupport. Support unaijua wewe. Mimi nilale na njaa, wewe ule ushibe afu unasema unanisupport. Unanisupport nini sasa? Eti Ndambwe. Ndugu yangu Ndambwe kabisa. Wewe kameramani Ndambwe, mimi kweli mimi wewe ule, mimi nilale na njaa afu unasema unanisupport. Unanisupport nini? Wewe Mbengo, mimi hapa kama kwa mfano tungefika Mwanza nikakuangalia tu unazurura kwa miguu na nini na nini na nini. Hiyo ni support? Kutoka da mmechoma nauli zenu za kuja na kurudi kwa ndege, mmetua hapa nini na nini. Kweli? Alafu eti mfike mimi sasa niwaone tu kama si lolote si chochote, unipigie simu bana HCC sasa tushafika Mwanza tunahitaji interview na tunaambiwa chukua time. Alafu eti baadaye mseme eti H bana haitusupport Mwanza. Huo ni unafiki. Support ni support. Na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo mtu asilete uongo kwenye unafiki. Mimi siishi kwenye unafiki na sipendi unafiki. Siwezi kupelekeshwa na mtu. Mimi naishi maisha yangu kama H Baba. Kwa kila anachofanya ni mimi, sio mtu, wala siishi kwa sababu ya mtu. Yeah.
Sawa. Nataka tumalize hii interview lakini kuna maswali madogo.
Haina shida.
Ndio, hapana. Ndio jibu ambalo natakiwa.
Ndio hapana. Ndio hapana.
Okay. Bado mnapigiana simu na Harmonize?
Simu pigana na Harmonize. Hapana.
Mligombana na Harmonize?
Hatujagombana.
Sawa. Ulipewa milioni 2 ya kwenda kupanga chumba?
Sijawahi kupewa hela yoyote hata shilingi 100. Yeah. Sijawahi kupewa hela.
Sawa. Baada ya kuanza kuisapoti Wasafi, ulipigiwa simu na Diamond?
Sijawahi kupigiwa simu na Diamond wala sijawahi kupigiwa simu na mtu yoyote kutoka Wasafi. Ila mimi Diamond nikitaka kuongea naye naongea naye, nikitaka kumpigia simu nampigia dakika yote muda wote. Sio kwamba sasa hivi ndio naongea naye, huwa naongea naye hata kipindi cha nyuma nilikuwa naongea naye. Kwa hiyo sio nianze leo, huwa nazungumza naye. Kwa hiyo mawasiliano yapo na sisi ni family, tunaongea kila siku, haina shida. Yeah.
Sawa. Nafikiri tumeua. Shukrani sana.
Mimi mwenyewe nakushukuru sana Mbengo TV, nawashukuru sana pia na hongereni sana kwa kuja Mwanza, karibuni sana Mwanza. Mwanza ni pazuri kama ulivyopaona, karibuni sana na wengine mjifunze, njooni. Ukija Mwanza kuna vitu vya kushangaa vingi sana. Pia hata H Baba ukimuona ni kivutio kikubwa sana cha Mwanza. Kwa hiyo ukija Mwanza wakati unamshangaa Sato samaki, Unashangaa jiwe lile, pia mtafute H Baba uweze kumshangaa, kwa sababu na mimi pia ni kivutio. Kwa Mwanza ni kivutio kikubwa sana. Ukiniona mimi ndio umeiona Mwanza. Kwa hiyo sasa hivi jitengenezee hali fulani kwamba nikifika Mwanza mpaka nimuone H Baba. Nisipomuona H Baba basi sijafika Mwanza. Unione tu hata kwa mbali ndio ujue hiyo ndo nembo ya Mwanza. Ukimwona tu H Baba ni nembo pia nyingine ya Mwanza. Kwa hiyo ukiniona pia big up kwako kwa sababu umeniona pia mimi ndio Mwanza na mimi ndio mtoto wa Mwanza. Wimbo wangu wa kwanza niseme H Baba mtoto wa Mwanza. Kwa hiyo wasanii wengi hawatajagi wanatoka wapi. Kwa wengi ni wanafiki na ni waongo. We kama umetoka kijijini, sema nimetoka kijijini, ni jambo la kawaida tu. Kwa respect kwenu Mbengo TV, asanteni sana na washukuru sana na mashabiki wote jamani. EP yangu ya Dukuduku inaendelea vizuri. Naombeni mkanisapoti kwa hali na mali, nguvu ulionayo, kwa kutazama tu na kusikiliza. Jumatatu naachia video yangu ya Tobina. Kuna nini tena sasa?